Ha, hizi ni dharau kwa kweli. Wewe unanipiga kofi mimi? Pumbavu, umejichanganya mwenyewe. Toka mwanzo najitambulisha kwamba mimi naitwa Athumani Makofi. Kula chuma hiyo. Uwi jamani, mfungwa anawasha moto. Kaka, wewe ni mtu mkubwa serikalini ujue. Kwa nini unaruhusu huyo jamaa kuchezea akili? Mlegeze na panchi za kikomando. Kaka, nilegeze na hizo panchi za kikomando. Nataka panchi za kikomando mie. Nilegeze. Acha ujinga wewe. Unataka nikupige panchi za kikomando, unazijua vizuri wewe. Nikikupiga moja hapa naua. Unataka nipoteze ushahidi? Wewe ni mfungwa, umetoroka gerezani. Lazima nikufikishe gerezani ukiwa mzima. Bwana mdogo, nimekwambia huko gerezani mie hunipeleki, naenda mwenyewe. Nipige hiyo panchi ya kikomando. Nina hamu ya kupigwa panchi ya kikomando. Unanichekesha we bwana. Sasa hilo ndo kofi la kikomando. Mbona hili kofi linafanana na lile la Aisha Kibinu? Wewe ni Aisha Kibinu. Kofi lako ni sawa na la Aisha Kibinu. Wewe, yani unaniita mimi Aisha Kibinu? Hivi unajua kwamba hayo ni matusi? Unanitukana we bwana. Ndiyo, wewe huna tofauti na Aisha Kibinu. Wote ndo wale wale tu. Sasa ngoja nikupige kofi la kikomando. Hili hapa linaitwa kilamba mchele. Kula chuma hiyo. Uwi, hilo kilamba mchele sio kofi la binadamu wa kawaida kwa kweli. Umejionea mwenyewe bwana mdogo. Mimi ni moto wa kuotea mbali. Naitwa Athumani Makofi. Sasa bwana mdogo, kwa sababu umeyakanyaga mwenyewe, ili tuyamalize kimya kimya, ninunulie bia mbili. Hivi wewe ni mjinga kiasi gani? Yaani kunipiga unipige, alafu nikununulie bia? Waiter, mpe bia mbili huyu bwana.
Allah! Allah! Allah!
We Shemtoi we!
Shemtoi!
We Shemtoi we! We Shemtoi, uko wapi we bwana we, unataka kutupa kesi sie?
We Shemtoi! Sasa tunafanyaje Kitundu? Maana tukimkosa leo huyu, ikifika kesho hatumpati. Atakutana na mizimu huko msituni, watamla nyama.
Yaani mimi hapa hata sielewi. Huu mnyani sijui umeenda wapi, unatutesa tu bure. Mtu mwenyewe kawa mnyani, msokwe haueleweki eleweki. Sasa hapa kinachoniuma mimi ni kwamba mkuu akirudi pale kambini akaniuliza Kitundu, Shemtoi yuko wapi? Sijui nitamjibu nini mimi.
Mimi mwenyewe hicho ndo kinaniumiza akili, kwa sababu ingekuwa hili lisokwe limepotea tu peke yake, sio kwenye mikono yetu, wala nisingehangaika kulitafuta. Ninachohofia mimi ni mkuu akirudi lazima atatusakama sisi kwamba tumefanya hadi huyu Shemtoi apotee. Hicho ndo kinachoniumiza akili.
We Shemtoi lisokwe we, umekwenda wapi we bwana?
Kitundu bana, turudi zetu kambini tukapumzike. Hili lisokwe litarudi lenyewe. Tumetafuta msitu mzima, kona zote za msitu hatujamuona. Sasa atakuwa ameenda mjini. Sokwe gani anaenda mjini?
Kalunde, kama wewe unarudi rudi tu. Mimi hapa siondoki hadi nimpate Shemtoi.
Ah, jini mahaba huyo, narudije kirahisi hivi wakati unajua kabisa hatujamalizana?
Kalunde, unaanzisha tena hayo mambo wakati unajua kabisa tupo kwenye matatizo.
Mimi sielewi kabisa Kitundu. Ah, njoo nitoe nyongo mkaliaini.
Hata mimi jini mahaba kanipanda. Ah, sikuachi salama Kalunde.
Allah! Allah! Allah!
Mnoge mzee wangu, mambo bado ni magumu sana. Nimejaribu huku na kule, rusha mabomu wewe, rusha moto, lakini wapi, nimeshindwa kumbadilisha yule bwana.
Huyu jamaa mbona anatuumiza kichwa sana? Atakuwa na uchawi wa aina gani huyu bwana? Kwa nini tunamshindwa? Aisee, kazi imekuwa ni ngumu sana hii.
Yaani vimbola vyote vile nilivyokupa, lakini bado tunamshindwa tu. Yaani umeshindwa kumgeuza yule bwana katika hali yake ya kawaida. Mbona linakuwa gumu sasa hili swala? Itabidi tutafute chanzo cha nguvu za Athumani Makofi. Kuna mzee wangu mmoja anaweza akatusaidia kujua. Tukijua chanzo ndipo tutakapopata njia za kumdhibiti.
Nimehangaika muda mrefu kutafuta mwanaume shujaa, jasiri ambaye ataweza kupambana na Athumani Makofi. Leo nimekupata, sikuachi we baba.
Huyu Athumani Makofi ni nani kwanza? Mbona mnamuogopa sana? Sasa mimi ndo nitakuwa kiboko ya Athumani Makofi. Twende nyumbani kwako Karaba.